Bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mchakato mzima wa tuzo za Trace Awards mwaka 2025 zitafanyika nchini Tanzania kwenye kisiwa maridadi cha Zanzibar tarehe 26 Februari mwaka 2025. Kwa kweli hii ni hatua kubwa sana kwa muziki na utamaduni wetu hapa Afrika. Lakini sio hayo tu, pia kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya mahasimu wawili wakubwa katika muziki wa Bongo Flava, na maanisha Diamond Platnumz na Alikiba, watapanda jukwaa moja kutoa burudani ya aina yake. Ndiyo, umesikia sawa kabisa. Diamond na Alikiba watapanda jukwaa moja. Tunavyozungumza sasa hivi, wawili hawa tayari wameshawasili kisiwani Zanzibar wakiwa na shauku ya kuwapa mashabiki wao onyesho la kipekee kwenye fursa hii adimu ambao mashabiki wamekuwa wakiisubiri kwa hamu na gamu. Na sio wao tu, wasanii wengine wakubwa kutoka nchi tofauti tofauti za Afrika pia watakuwepo. Kutoka Nigeria tunaye Yemi Alade ambaye atatumbuiza, pia msanii Rema atatumbuiza kwenye tuzo hizo za Trace huko Zanzibar tarehe 26 Februari. Pia wasanii wetu wa nyumbani, nikimaanisha Afrika Mashariki, wasanii kama kina Nandy, Zuchu, Harmonize na kina Marioo watapamba jukwaa hilo. Hii ni nafasi adimu sana kwa wasanii wetu wa nyumbani kuonyesha vipaji vyao mbele ya dunia nzima. Na habari njema kwa mashabiki wa muziki wa Kenya ni kwamba msanii maarufu Bien kutokea kundi la Sauti Sol pia anatarajiwa kutumbuiza akiwakilisha vyema kabisa Afrika Mashariki katika jukwaa hili la kimataifa. Mimi naweza sema hii ni zaidi ya tuzo, manake ni tamasha linalounganisha wasanii na mashabiki kutoka pembe zote za dunia kusherehekea muziki wa Kiafrika na kusherehekea utamaduni wake. Usikose kuwa sehemu ya historia hii. Kwa habari zaidi na tiketi, tembelea tovuti rasmi ya Trace Awards. Hakikisha umejiandaa kushuhudia tukio hili la kihistoria ambalo litabadilisha sura ya muziki wa Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutokea Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.